Bana ni semaji ALLY Kamwe, semaji la timu ya mabingwa. Unywaji wake wa supu wa leo ni wa tofauti sana semaji. Yeye ameamua kuja na sufuria lake, hataki kwenye bakuli, ameamua kubeba sufuria lake na soda pembeni.
Kula semaji, kula.
Semaji huyo, namna anavyokunywa supu ni ulaji wa tofauti wa leo wa semaji Ally Shabani Kamwe.
Baba.
Leta chapati ziko wapi?
Chapati.
Leta chapati.
Leta chapati. Ngoja nichukue chapati, ngoja niwe.
Design yako ya leo ni ya tofauti sana Ali.
Ha?
Namna yako unakunywa supu leo ni tofauti sana.
Hili linaitwa supu mkomoe.
Mkomo na mkomo wa nani?
Eh. Hili supu mkomoe linaitwa.
Na mkomo wa nani?
Au ndio supu ya kisoja.
Chapati zinakuja hizi hapo, chapati za semaji hizi hapo chapati. Eh bana,
Semaji. Semaji, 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 semaji.
ni Ally Shabani Kamwe huyu. Namna ambavyo anakunywa supu ni tofauti kabisa na watu wengine, huku akiimbiwa nyimbo na mashabiki na wanachama wa Young Africans. Semaji yuko busy na supu, sufuria kubwa kweli kweli, nyama nyingi kweli kweli.
Wasemaji Afrika.
Kula tusijibu na kusemea sisi. Jamani asipaliwe.
Hili supu tumegundua inawauma. Sasa tunawaambia supu tunayo na tunatamba nayo. Na tunatamba nayo. Supu tunayo.
Na tunatamba nalo.
Yote vitu.
Nani nawauma supu hii?
Tunalo na tunatamba nalo.
Tena
Supu tunalo na tunatamba nalo.
Unajisikiaje semaji kunywa supu hii ikiwa sold out ya tiketi mmeshaitangaza jana?
Kula baba, kula baba. Kula kesho una kazi kubwa ya kuwakera. Kula, kula mheshimiwa.
unasemaje?
Zambi zako nachukua mimi.
Unakunywa supu leo hii, supu mkomoe, ikiwa tiketi ziko sold out.
Zambi zako nachukua mimi.
Na sio sold out, sold out ya ukweli.
Ndio hii.
Hakuna ulanguzi. Tumeuza tiketi zote kwa mtu mmoja mmoja na wananchi kesho wako tayari kwenda kuijaza Benjamin Mkapa.
Kabisa.
Leo tumeshiba, kesho tunaenda kusherehekea Benjamin Mkapa.
Kuna mashabiki, kuna wananchi na mashabiki ambao
Mwache ale kwanza. Mwache ale kwanza.
Shabiki limepewa nyama.
Na mimi bana bana.
na mashabiki ambao wamekuja asubuhi hii na tiketi hakuna.
Lishe na hiyo hapo, hiyo hiyo.
Semaji linaendelea kugawa upendo kwa wanachama namna hiyo.
Ali, kuna wananchi wako pale makao makuu pale nje hawajapata tiketi na wanalalamika kwamba tiketi zimeisha na wao wametoka mbali. Wewe kama msemaji hili unalizungumziaje?
Kwanza niwape pole wote ambao wamekosa tiketi siku ya leo, lakini la pili, hili ni somo ambalo inabidi tuliimbe sana kwenye mpira wetu. Tiketi zinapotangazwa watu wajitahidi mapema kununua tiketi, mapema sana. Tiketi ikitangazwa leo hauna sababu ya wewe kusubiri mpaka siku ya mwisho, siku mbili kabla ununue tiketi. Kwa hiyo niwape pole wanachama wote ambao wamekosa tiketi, lakini nawaomba kutokea leo wajifunze. Wakati mwingine tiketi zikitangazwa wanunue mapema, tuje tuisupport timu yetu. Mwaka huu tumeweka heshima ya Young Africans. Tumenunua tiketi zote zimekwisha, na naamini mechi ijayo wana Yanga watajifunza vile vile kwamba nabii tiketi zinunuliwe mapema, watu waende wakapate burudani. Bana,
Mwache ale kidogo.
Tulitegemea leo.
unaniongelesha unanichelewesha.
Mwache ale kidogo.
Supu inapoa.
Mwache ale kidogo.
Kwa sababu mtani wako ana shughuli,
Supu inapoa.
Ngoja ale kidogo itapoa.
tulitegemea Yanga mngetukuja na supu day, lakini mmekuja na jogging na supu day. Hili lina maana gani?
Chota baba chota.
Hakuna timu.
Mwache ale kidogo jamani. Mike jamani. Wala.
Semaji, ni faraja kiasi gani kunywa supu na umati wote huu?
Semaji wetu wewe.
Yani hawa
Na nyimbo juu.
Supu inaingia na Kamwe inaimba.
sasa hawa wana Yanga tuliwaambia
Jamani kimya. Semaji linaongea.
sisi ndiyo mamlaka ya kero duniani.
Kabisa.
Sisi Yanga ndiyo mamlaka ya kero duniani.
Nakubali.
Tukiamua kumkera mtu tunamkera mwanzo mpaka mwisho.
Kabisa.
Supu asili yake tulitoa kumshona mai wetu goli ngapi? Tukaya tukanywa supu.
Kabisa.
Wiki hii mai wetu ametuimbaimba sana, akatusema sema sana kuhusu supu. Sisi kama watu wazima tumegundua huyu shida sio supu, huyu shida kamisi mtu wake. Kwa hiyo tumwambie mai wetu tarehe 8 sio mbali, awe tayari.
Ali, tulitegemea hapa mashabiki wa Simba wangekuwa kipaumbele katika kuwapa lakini
Tumakimbiza,
Au mmewakimbiza?
Wamekuja na tumewatimua.
Kwa nini?
Supu ya leo wanakunywa harufu tu.
Maendeleo si hayana chama semaji.
Haiwezekani, wanakuwa na viherehere kwenye supu zetu. Wakishashiba wanarudi Instagram kusema.
Tukia.
Wamekunywa harufu hapa, hawajanusa hata kidogo.
Mwache ale kidogo, mwache ale kidogo. Ang'ate kidogo jamani, mwache ang'ate kidogo.
Uwanjani. Kula kidogo, kula kidogo.
Kula, huyu kakimbia
Dhambi zako bebe
Leo wananchi kuna baadhi wamekosa tiketi. Kesho vipi kuhusu kuwahi uwanjani?
Leo kuna shughuli ya kufagia uwanja inaendelea pale. Asante. Niwaombe mashabiki wanachama wa Yanga, tukio lao hawa makolo litaisha usiku. Niwaombe mashabiki wa Yanga saa 8 kamili usiku tukutane Benjamin Mkapa. Najua hawa watu sio watu wazuri, kwa lazima kabla hawajakuja wachezaji wetu tutangulie sisi wananchi, tukatoe chunusi, harara, UTI, kaswende ambazo wameziacha pale, tutoe zote ili asubuhi kesho inshallah timu ikifika ikute uwanja una amani. Kwa hiyo leo saa 8 usiku wapi?
Kwa Mkapa.
Maisha.
Imeisha.
Semaji,
Ah,
Nyama hujaweka ali.
Ah, taratibu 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 taratibu. Ndio.
Majuzi hapa ulitikisa wananchi kwa kutaka kushuka jukwani. Umeona vibe la wananchi, utashuka jukwani kweli?
Shekhe, yani wewe unachanganya pilau na miogo. Ndio unachokifanya wewe. Tupo na pilau.
Anachanganya nini?
Analeta miogo. Sisi tunapata raha hapa shehe. Wewe unataka maswali gani?
Wao nani atawapa?
Maswali gani hayo?
Kwanza
Semaji inaisha.
Mpe nyama kwanza.
Nyama kengine mwanangu, nyama tamu hii.
Kula kidogo.